Nataka kuanza na hii mada ya kina ya Jalang'o, senator wa Nairobi. Nataka niambie watu wa Lang'ata. Lang'ata tulikuwa pale farasi tatu. Tuko na Jalang'o mwenyewe mwenye amekalia, na tuko na Bas, na tuko na Eric Omondi. I think Jalang'o ameingiza baridi ndio sababu ameenda senator. Kwa sababu ukiangalia Bas amefinyilia yule jamaa kwa ukuta.
Ndiye.
Mbaya sana.
Na mimi nataka niambie Jalang'o pia ni rafiki yangu, si enemy wangu, rafiki yangu sana, tunaongeanga naye kwa simu. Enda ujaribu senator, ukipata no problem. Ukianguka pia najua utapangwa mahali pengine.
Rudi TikTok. TikTok.
Na mimi nataka niambie watu wa Lang'ata sasa ni wakati yenu kupatia basi kiti ya Lang'ata mapema. Asubuhi Kogwen tutakuwa tumechukua hiyo kiti ya Lang'ata. Na mimi nataka niambie Jalang'o, usiharibu pale umekalia, uende pale ujaribu. Kupata senator si rahisi Nairobi, penye watu wanasema hapa. Nairobi si rahisi. Ni ngumu, ni kama kutoa pusi kwa blanketi. At least ungejaribu tu hiyo. Si rahisi. Unajua hapa tusidanganyane. Mimi kama Kidero siwezi sema leo naamka nataka kuwa mheshimiwa, anataka kuwa MP wa hapa Embakasi West ama East. Ni ngumu sana. Kwa sababu unajua Jalang'o amekuwa na kazi ngumu pale, alikuwa anapigana na Bas. Kwa sababu Bas alikuwa ametengeneza ground, amechukua watu wa Jalang'o wote, ameweka kwa mfuko. Kitu inasumbua viongozi wetu, wakishapata uongozi wasaidiange vijana wetu. Ndio unapata wakishakalia watu wanawapinga. Na sisi tunajaribu kusema viongozi wetu, mkipata viti mnafaa msaidie vijana wenu. Unapata kijana amekukampenia, kijana amekuuzia sera hapa. Wewe bali usaidie huyo kijana, unamwacha kwa dimanga akikauka. Huyo kijana atakupenda kweli? Ndio unapata same same mwenye alikukampenia na kupiga. Ndio naomba viongozi wetu, wakati tumewasaidia ukaingia kwa kiti, huyo kijana tunafaa ushikilie, ufai umwachilie. Nikiingia kwa hii mada ya Busia, mimi nilikuwa Busia. Si ati sikukuwa, mimi nilikuwa, kila kitu niliona. Mimi nataka niwaambie for free. Mimi naheshimu Oburu na mimi naheshimu wale watu group nyingine. Wao ni Wajaluo wote, ni watu wetu. Na mimi wacha tu niwaambie for free. Tusidanganyane. Hapa tusidanganyane, usikuje udanganye mtu hapa. Ukiangalia ile group ya kina Osotsi, ya kina Babu, ya kina Sifuna. Bana ile group ishachukua ile ODM imeenda nao.
Na ndio wako na original.
Tusiwadanganye. Hata Babu jana akiongea, aliongea mzuri akisema ameheshimu Oburu kama party leader wake. Lakini tuseme tu kweli. Tukiangalia tu, ukiangalia Oburu ni ukombe na Raila. Huyo Oburu watu wakipigana kwa ODM, Oburu anaweza tetea, anaweza saidia Wajaluo kweli?
Hata maandamano ashaienda.
Oburu atakimbia mbio.
Hata watu wa Bondo si walimkataa.
Na mimi wacha niwaambie for free.
Atakimbia ama ataanguka.
Kama Oburu mwenyewe sidanganyi, tulienda pale inaitwa nini? Siala. Ukiangalia mkutano ya Oburu inakaa kama mkutano nimetengeneza hapa. Ona venye watu wamejaa.
Hiyo pia ulienda.
Ona hii venye mkutano watu wamejaa. Mkutano unapata viti hakuna.
Hiyo pia ulienda.
Niliko nilienda kama security. Ama security.
Order, order, order.
Mimi ni security.
Order, order.
Sikiza tu.
Order.
Ukikwambia ile mkutano ya wale vijana, bwana, wale watu wamelemewa kina Oburu. Na kina Oburu inabidi wale vijana wapange, nyinyi mwafuate kwa mgongo.
Kabisa.
Kwa sababu nyinyi mna ajenda ya Wajaluo. Hata sasa unasikia mtu anasema yeye aliwacha kwa serikali. Serikali gani aliwacha? Na wewe kijana mwenyewe? Mbadi mwenyewe ni Mjaluo, ni Msuba kama mimi. Mimi hata sijaishika 100,000. Kwa nini aibe anipatie hata milioni 1 nikae nayo kwa mfuko?
Jaluo sio mwizi.
Sasa si mwizi anafanya nini hapa? Sasa si mwizi akae hapa. Huyo Opiyo Wandayi amesimamia stima.
Pia ni
Jana amepanga goons wapige nani? Wapige Orengo.
Bora kabisa.
Bwana, acha nikuambie. Acha nikuambie Opiyo Wandayi popote huko. Huwezi pimanisha Opiyo Wandayi na nani? Na Orengo. Orengo anajulikana kila mahali.
Hapana,
Lakini nikuulize Orengo. Wacha tu niseme tu. Wacha tu niongee bosi. Wacha niongee. Nikuulize, utoe Orengo upeleke pale Githurai. Na upeleke nani pia Githurai.
Wandayi.
Wandayi, nani ataitwa mwizi?
Orengo, Orengo.
Sema Wandayi ataitwa mwizi. Orengo ni mtu ametetea Raila, ndio kwa sababu tunasema tunafuata wakina Orengo. Sisi hatuwajua. Kwanza unajua nani ni Mluya? Nani ni Mluya? Wandayi ni Mluya. Wandayi mamaka alikuja na yeye. Hatutambui sisi, hatutambui Wandayi. Wandayi mamaka alikuja na yeye kama kona ball.
Order, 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 order.
Hatutambui, hii nasema for free.
Order. Order.
Ndio kwa sababu Nikimalizia, kama nyinyi ni wanaume wa ODM, nyinyi ndio
Asante sana Mr. Speaker.
Hiyo ni mbaya.
Omosi wa Jakababa wana wa mzaliwa wa Siaya. Mr. Speaker, mimi natoka Siaya na ningependa kuambia member mwenye ako kwa floor, tafadhali tafadhali, kitu nyujui, nyumba nyujui, tafadhali wachana nayo.
Ija Siaya. Sure. Wewe ni wa Siaya.
Ongea
Utafungwa.
ongea utakufa. Tena sisi kabisa bwana.
Moshi, mimi pia ni Mjaluo.
Awali
Mimi ni Mjaluo. Lazima niongelee mambo ya Wajaluo.
Order, order, order.
Nikimalizia, wacha niwaambie for free hapa. Wacha niwaambie ndugu zangu, kama mnajua kina Oburu wako na nguvu, babangu wa mke niko hapa, nimeapa hapa, wakina Oburu wapeleke mkutano pale Busia, watakimbia hadi kwa Museveni. Wakifika kwa Museveni kijana wao, sikudanganywa, hawezi kanyaga, hawezi danganya.
Ah, no wale wako wa Busia, Mr. Speaker. Mr. Speaker, unadanganywa. Huyu ni huyu anatoka nini?
Nani?
So anatoka
Yeah.
Umatie kibwana.
inaitwa aje? Penye walikuwa jana ni Busia.
Yeah, Busia. Yeah.
Huyu ni mwana Busia.
Nani?
Songa Songa ni mwana Busia. Nuru ni mwana Busia. Orengo ni mwana Busia. Bwana, watu si wajinga bwana.
Bwana hawezi enda.
Walikuwa
Waja, sisi tunajua ground venye inasema.
Hao si wana Busia. Acheni.
Bwana, sisi wacha niwaambie nikimalizia. Sisi hatutafuata watu wenye wana ajenda ya Wakenya. Ati wao unasema Ruto 10 10 bila break. Ruto amekusaidia na nini? Sisi tunasema we sema 10 bila break, lakini sisi tunajua 2027 William Samoei anaenda nyumbani na masangwenya wao. Na hao watu hawajai pitisha president. Hao watu ni watu hawajai pitisha president, wanapigaga kura kwa bar. Tunajua 2027 watasema hii kitu tushachukua na waende nyumbani na William Samoei.
Asante.
Asante.
Time.
Kabisa.